Huyu ni Pastor King. Picha inaanza amekamatika na bidada mmoja hivi anaitwa Damsel. Hakuwa na namna tena zaidi ya kuomba Mungu amsamehe tu kwenye hii dhambi. Mchungaji yupo kwenye jaribu zito yani. Filamu inaitwa Test of Faith. Hii ni Zero TV na mimi naitwa Rio. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama ya kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Baada ya kutenda ule muujiza, Pastor King akarudi nyumbani akakutana na mke wake. Uponyaji umeendaje? Umeenda vizuri tu, lakini mwana alikuwa na wasiwasi mwingi mno. Mke wake akahisi kuna kitu hakipo sawa kwa mume wake, lakini hakujua ni nini ambacho anakipitia kwa sasa. Mchungaji akapitiliza moja kwa moja kwenda bafuni, akawa anapaka sabuni nyingi mno, huku anaomba sala ya toba tu kwa Mungu wake. Pastor King ni mtumishi mwaminifu mno kwa Mungu, lakini hili limemfanya jute muda mwingi yani. Akawa na wasiwasi muda wote, mawazo mengi mno, hajui amwambie nini mke wake zaidi ya kusema amechoka tu, anahitaji kupumzika kwa sasa. Dhambi aliyoifanya inamtesa sana mchungaji. Anajiuliza ataweza vipi kumwambia mke wake kwenye hili ili amwelewe. Anawezaje kuomba msamaha kwa Mungu wake aisee? Noma sana hii. Pastor King anajutia kinoma ile dhambi ambayo ameifanya huko. Anaomba neema kwa Mungu wake muda wote unaambiwa. Kama kawaida, kabla ya mahubiri ya Jumapili inatanguliwa na sifa pamoja na kuabudu. Basi watu walikuwa wanajiachia tu muda wote unaambiwa. Muda wa mchungaji kutoa mahubiri ulipofika, leo alikuwa anafundisha kuhusu toba tu. Akasema toba inabadilisha mafikirio yako kabisa, inabadili kutoka mambo yote mabaya hadi kuwa mambo mazuri. Mara kawa ameingia Damsel hapa. Hili likamtoa kabisa uweponi mchungaji. Kila mtu akawa anashangaa, anaangalia nini huyu? Fungua Biblia yako, Wakorinto wa pili sura ya 7. Sura hii inazungumzia toba ya kweli. Usiku ulipofika, King hakutaka kabisa kumpa mke wake haki ya ndoa. Anadai amechoka sana yani, mwili wake haupo tayari kufanya hicho kitu. Mke wake akaomba sana wafanye mapenzi yani, lakini pastor hakuwa tayari kabisa na hili. Mke hana namna tena, ikabidi akalale tu sebleni kwa sababu amenyimwa kila anachokitaka. Pastor akawa anawaza namna ambavyo ilivyokuwa hadi akaingia kwenye huu mtego wa dhambi. Wakati anaendelea maandalizi ya somo lake hapa, mke wake alimfuata akamwambia kuwa kuna rafiki yake mmoja amempigia simu, anasema binamu yake anahitaji maombezi. Yote kwa sababu kuna kitu kinamsumbua na sio cha dunia hii yani. Licha kuwa ratiba yake ilikuwa imebana sana, lakini mke wake akamtaka sana aende akamwombee, la sivyo anaweza kupoteza maisha yule mtu, maana imepelekea aanze kujikata na vitu vya ncha kali. Mchungaji akasema kama ni hivyo basi anahitaji zaidi ya maombi, anahitaji tiba ya akili yule. Mke wake akamsisitiza sana mchungaji aende akamfungue yule binti. Mchungaji hakutaka kabisa kwenda, lakini mke wake akambembeleza sana yani, mwisho akakubali kwenda kutoa msaada wa maombi. Pastor anatamani asingemsikiliza mke wake. Sasa alipofika eneo la tukio akakutana na Damsel hapa. Sura yake ni kama aliwahi kuiona kanisani kabla, kwa hiyo haikuwa ngeni kabisa machoni mwake. Ungependa kupokea uponyaji? Na wewe? Sio mimi bali Mungu. Naweza kukupa chochote kabla hujaendelea. Mchungaji akaagiza maji hapa. Mwisho mchungaji akamwambia vae nguo za stara wakati anarudi. Baada ya muda kupita, Damsel akamletea maji mchungaji. Mchungaji akayapiga kinoma hayo maji. Alikuwa anaonekana kama mtu mwenye kiu sana isee. Kuanzia hapo mchungaji akapoteza fahamu, akaja kushtuka wamelala yeye pamoja na Damsel. Mchungaji kafanya dhambi bila yeye kutarajia yani. Damsel yeye yupo sawa tu, maana alidhamiria hili. Pastor ndo akagundua sasa kumbe aliwekewa dawa kwenye maji aisee. Alilalamika kishenzi yani. Damsel yeye anacheka tu hapa. Hili tukio likamtesa sana Pastor King, anatamani asingeenda kufanya yale maombezi. Akasema alichokuwa anahitaji Mungu amsaidie kumuongoza tu kwenye hili, afanye nini yani. Aliposhuka sebleni akamkuta mke wake amekaa na hasira kinoma yani. Ikabidi amwambie tu ukweli kuwa ametenda dhambi siku ya leo. Nilipoenda kwa yule msichana uliyenielekeza kumpa uponyaji, alinipa glasi ya maji. Nilipokunywa tu sikujua chochote tena kilichoendelea. Niliposhtuka nikajikuta nipo uchi. Nikagundua sasa kumbe nimefanya dhambi. Mwana aliomba sana msamaha kwa mke wake. Dokara akasema hili ni kosa lake. King akaendelea sana kuomba msamaha tu pale. Hivi kitokeo umefanya kosa la kuchepuka, unaweza kumwambia mpenzi wako? Mchungaji akaendelea kutoa huduma ya maombi, huku mama mchungaji amekasirika kinoma yani. Kumbe nyumbani ya kumsamehe bana, bado na kinyongo chake moyoni aisee. Mikasi kaanza rasmi ndani ya nyumba. Dokara akawa anajitenga kwenye kila kitu, hata chakula akawa anajipikia peke yake yani. Kifupi kwa sasa namchukia sana mchizi, bora angebaki nalo moyoni tu. Alipomwambia ndo karibu zaidi yani. Hata chakula cha kitandani akawa akipati tena. Mwanamke hataki kabisa mazoea, licha mchungaji kuomba msamaha. Pastor King akiendelea kuombaomba huko ndani, anaona kama anakereka yani, anatoka chumbani. Upande wa Damsel huku analala na picha za mchungaji za kutosha tu kwenye kitanda chake. Furaha yake ni kuwa na Pastor King tu. Anasema yupo tayari kufanya lolote kwa ajili yake. Sasa wakati mchungaji anaendelea kuandaa somo hapa, mlinzi akaja anasema kuna binti yupo nje anamsubiri. Kwa nini asimsubiri kanisani? Yupo hapo nje anakusubiri. Basi mwambie nakuja. Baada ya muda Pastor King akawa ametoka. Kumbe aliyekuwa anamtafuta alikuwa ni Damsel bana. King akamwambia kae naye mbali kabisa. Damsel akasema ana ujauzito wa mchizi. Damsel akasema anajua mke wake hawezi kumpatia mtoto na amekuwa akimchiti kila mara. Miezi 9 ni mingi mno. Nitakuja kukusalimia hapa sawa? Pastor King ajue anaiepuka vipi hii dhambi. Toba na maombi yakawa mengi sana kwa Pastor King. Wakati anaendelea na maombi hapa, Damsel akawa ameingia tena. Shetani akaamua kukutesa, utakubali tu mtu wangu. Unafanya nini hapa shetani wewe?
Nilikuwa maeneo haya ya karibu, kwa hiyo nikapita kukupa salamu. King akamtaka aondoke hapa. Noma sana hii. Pastor aliporudi nyumbani hakukuta chakula leo, wala hakuna chochote kinachoendelea hapa. Dakore akasema yeye hana njaa. Sijapika, unaweza kuagiza chakula au upike mwenyewe. Mimi sio mfanyakazi wako. Hayo yanatoka wapi sasa? Sijawahi kukuta mfanyakazi wangu hata siku moja. Naomba uniache. King akamtaka wazungumze, lakini Dakore haelewi kitu yani. Hili likampa mawazo mengi sana Pastor King. Rafiki yake mkubwa Pastor King akawa ni Biblia pamoja na maombi. Leo wakati anaendelea kusoma Biblia hapa, Damsel alikuwa nje anamchungulia tu. Wakati Dakore anatoka, akaitwa na Damsel bana. Damsel akasema yeye ni mgeni kwa huu mtaa na amehamia juzi tu. Damsel akataka yeye na Dakore wawe marafiki, na kama haitoshi kama vipi wawe anaenda pamoja mazoezini. Hili likampa mawazo mengi sana Dakore, japo akaamua kupotezea tu. Usiku wa leo Pastor King alikuwa anaiombea ndoa yake pamoja na ndoa nyingine kwa sauti kubwa sana. Dakore akaja analalamika anapigiwa kelele kinoma yani. Sipigi kelele, nilikuwa nasali. Kusali hiyo vipi kama unashindwa kushinda majaribu madogo vile? Mwisho Dakore akataka asipigiwe kelele, yeye analala kwa sasa. Mchizi haelewi nini kinaendelea kwa mke wake aisee. Siku nyingine tena Damsel amekuja kumtafuta Pastor King. Mlinzi akawa tayari kumruhusu aingie ndani. Ikabidi mlinzi aje kumuuliza Pastor King hapa kuhusu mgeni. Amesema nikikutajia jina lake tu utamruhusu aingie. Anaitwa nani? Damsel. Mwana akashtuka kinoma. Pastor King akamtaka mlinzi asimruhusu aingie ndani. Noma sana hii mtu wangu. Mlinzi aliporudi getini kurudisha ripoti hakumkuta Damsel hapa. Kumbe ameingilia mlango wa nyuma wa nyumba aisee. Sasa pastor akamtaka bibi aondoke nyumbani kwao. Damsel akasema macho yako yapo kwangu, kisha akawa amesepa. Mwana hana namna tena hapa, anahisi amepewa adhabu nzito sana hii. Damsel chumbani kwake zimejaa picha za Pastor King tu. Kuna muda anazidisha hadi chakula yani. Binti amechizika kabisa na penzi la Pastor King aisee. Nauma sana hii mtu wangu. Pastor leo hali yake ni mbaya mno, anaoma kali sana inamsumbua, lakini anakohoa kinoma yani. Wametumia dawa za kila aina lakini haelekei kupona wala kupata nafuu ya aina yoyote ile. Ikabidi mke wake ampeleke hospitali ili akajue tatizo ni nini. Baada ya kufika hospitali tukamwona Dakore anatoka na mawazo sana yani. Ndio tukarudishwa nyuma sasa. Kumbe daktari baada ya kumfanyia vipimo Pastor King akamkuta na maambukizi ya virusi vya ukimwi aisee. Dakore akapigwa na ganzi moja takatifu na mbiwa. Pastor alimlalamikia sana Mungu kwa nini kampa hili pigo licha ya kumtumikia kwa uaminifu mkubwa. Ikafika hatua Pastor King akawa na wasiwasi pengine Mungu hayupo. Daktari akamwambia huu sio mwisho wa maisha yake. Da, inaumiza sana hii, isikie tu kwa mwenzako naambiwa. Daktari akasema hii sio hukumu ya kifo, ni jambo la kawaida tu hili. Basi bana, walipofika nyumbani kila kitu kikaanza kutengwa isee. Kila mtu kwa sasa anatumia mlango wake wa friji na yameandikwa majina. Da, noma sana hii mtu wangu. King alipokuja kuuliza hii hali, Dakore akasema huoni hilo swali ni la kipuuzi sana? Unajua hali yako kabisa, unataka kuniambukiza? King akachoka kabisa hapa. Mpenzi, naelewa unachofikiria, lakini nataka ujue tu kuwa ninachopitia sio hukumu ya kifo. Tumepewa elimu ya kutosha tu hospitali. Ukimwi hauambukizwi kwa njia hiyo. Unajua nakupenda eh? Dakore akasema amechoka na hii ndoa. Penzi lao limeishia hapa rasmi aisee. Akafungasha virago vyake ili asepe. Bibi akamshukuru sana Mungu siku ile mchizi amekataa kufanya naye mapenzi, la sivyo na yeye angeukwaa hapa. Pastor aliomba sana mke wake asiondoke, lakini Dakore ameamua kusepa aisee, na kinachofuata ni kudai taraka yake hapa. Pastor akasema aliahidi atakuwa naye kwenye shida na raha, magonjwa na uzima. Hii sio hukumu ya kifo. Ukiniacha watu watasemaje? Kanisa litasema nini? Kwa hiyo unataka nijiue kwa ajili yako? Sijali kanisa litasema nini. Kama nikiwaeleza hali yako, hakuna hata mmoja atakayeniambia nibaki hapa. Nitaongea na mwanasheria wetu, atamaliza hili swala. Dakore kaamua kusepa ise. Mchungaji hana namna tena, nguvu zikamuisha kabisa mazee. Ni huzuni tu naambiwa. Akawa mtu wa kumlilia Mungu wake tu muda wote. Akasema kwenye kitabu cha Isaya ameahidi atakuwa naye. Moyo wako umechoka kabisa, anahitaji msaada wa Mungu wake kwa sasa. Mimi ni mnyonge, lakini nitaubeba huu msalaba. Inaumiza sana hii. Kanisani kama kawaida, watu wanaserebuka kabla ya neno. Sifa zinapigwa nyingi mno kabla ya mtumishi kupanda madhabahuni. Walipomwona Pastor King tu, ibada ikaharibika kabisa. Kila muumini akawa anasema lake hapa, Bwana Yesu asifiwe. Watu wanamcheka tu. Mara akapokea simu kutoka ofisi kuu, akaambiwa asiendelee na ibada hapa. Ikabidi amwachie mchungaji mwingine aendelee na ibada. Alipotoka tu, kanisa likashangilia kinoma. Damsel roho yake ikawa inamuuma hapa, yeye ndo amesababisha haya yote. Mchizi kabidi awe muumini wa kawaida tu hapa. Baada ya ibada, King akafikishwa mbele ya wazee. Wakasema inawezekana huna makosa, lakini tunapaswa kufuata sheria za kanisa. Sheria zilitengenezwa ili mambo yaende vizuri. Tunahubiri nini kwenye kanisa? Tunawafundisha nini hasa watu ambao wanasafiri kutoka mbali kuja hapa kanisani? Na wauliza hapa leo, Yesu alikuja kwa ajili ya watakatifu au waovu? Sijafanya hii dhambi kwa makusudi. Huyu sio Mungu ambaye ameniadhibu kwa makosa yangu, ni wewe. Pastor akasema amemtumikia Mungu kwa uaminifu mkubwa sana. Nani kati yenu hapa anaweza kusimama kwa kujiamini kabisa? Amemtumikia Mungu ipasavyo tangu ameanza kumtumikia. Nani kati yenu anaweza kusimama aseme hajawahi kufanya dhambi yoyote ile? Hakuna.
Hakuna atakayesimama hapa. Lakini wote mmenihukumu licha ya kuwa nimejitoa vya kutosha kwenye hili kanisa. Mimi sio malaika, sio mtume, ni binadamu. Bado mmenifanyia hivi. Kitabu cha Luka 6:37 inasema, msihukumu nanyi mtahukumiwa, msilaumu nanyi mtalaumiwa, sameheni nanyi mtasamehewa. Lakini nyie wote mmeamua kunihukumu. Pastor aliongea kwa uchungu sana. Mwisho akasema ameamua kuacha utumishi rasmi. Baraza likabaki kimya hapa. Nani atasema kitu tena? Pastor King akaja kuongea na Mungu wake. Aliongea kwa uchungu sana. Uliniahidi utakaa kando yangu. Kwa nini umeniacha? Kwa nini umeniacha nateseka na makosa ambayo sikukusudia? Mungu, unajua sikufanya hii dhambi. Nimejitoa kwa kadri ya uwezo wangu kukutumikia. Nimekuabudu. Hata uliponiita niliitika. Kwa nini umeniacha? Nimejitolea maisha yangu kukutumikia wewe. Nimelitangaza neno lako kila mahali. Kusini, mashariki, nimezunguka dunia yote hii. Nimewafundisha watu kuhusu wewe. Kwa sasa nakuhitaji zaidi wewe hapa Mungu. Lakini nashukuru ulisema utapita na mimi katikati ya moto. Pastor King aliongea kwa uchungu sana. Msalaba huu kwake ni mzito aisee. Damsel bado anaendelea kusisitiza upendo wake kwa Pastor King. Yupo tayari kufanya lolote kwa ajili yake aisee. Hata anavyoteseka kwa sasa, roho yake inamuuma pia. Huku Pastor King amekunywa pombe kali hadi akazidiwa. Inasikitisha sana hii. Damsel alipofika hapa nyumbani akamkuta hali yake ni mbaya mno. Ikabidi amsaidie kumbeba na kumpeleka kumlaza kwenye kochi. Damsel anasema huyu ni mtumishi wa Mungu na sio mlevi hivi. Ikabidi aanze kufanya usafi wa nyumba hapa na nini, maana palikuwa ni pachafu sana hapa ndani. Baada ya usafi akaenda kuandaa msosi kwa ajili ya Pastor King. Damsel alikuwa anampenda sana Pastor King. King akamkuta Damsel jikoni anapika hapa, huku anapiga tenzi za rohoni tu naambiwa. King ana hasira naye kinoma yani. Upo hapa kunikejeli au? Sio hivyo. Unafanya nini kwangu? Nimekuja kukujali. Kwa hiyo unajua kuwa unaniua taratibu, ndio maana umekuja kunijali, si ndio? Hivi unajua naweza kukuua hapa hapa na mtu asijue? Kwa nini unanifanyia hivi? Nimefanya kila kitu kwa sababu nakupenda. Umeharibu maisha yangu kwa sababu unanipenda. Damsel akawa anaomba msamaha tu hapa. King akawa anazidi kumkaba kinoma Damsel. Alimkaba hadi akazimia mazee. Damsel aliposhtuka akauliza kama yupo mbinguni. Kwa nini ulifanya ulichokifanya? Hapa fanani na kuzimu hapa. Kumbe sijafa. Mchizi akaendelea na maswali yake hapa. Nakupenda. Mama yangu alikuwa mfanya usafi shuleni kwenu. Kuna wakati nilikuwa namfuata kumsaidia kazi. Hapo ndipo nilipokuona wewe. Nilitamani sana kipindi kile niwe mke wako, lakini nikaenda kusoma nje. Niliporudi tu nikakuta umeshaoa tayari. Alichukua nafasi yangu. Niliumbwa kuwa mke wako. Umeharibu maisha yangu kwa sababu ya tamaa zako. Kwa nini unasema nimeharibu maisha yako? Damsel akasema nimebeba mtoto wako tumboni kwangu, kitu ambacho mke wako hajakupatia kwa miaka 10. Unaongea kama hujui hali yako eh? Hali gani? Una HIV positive. Damsel akacheka. Umeniambukiza. Akahisi pengine ni utani hivi. Ukimwi gani? Mimi sina ukimwi. Damsel ikabidi achukue maamuzi ya kwenda kupima sasa. Hali yake ikamshtua kidogo. Ikabidi amletee majibu Pastor King hapa. Soma, sina ukimwi mimi. Kweli bana, mwana hakuamini kabisa kama Damsel hana ukimwi. Nenda kamuulize mke wako. Kisha akawa amesepa. Oya, umdhaniaye ndiye, kumbe siye bana. King alichoka kabisa unaambiwa. Akapiga kelele kama mpumbavu hapa. Sasa King akaandaa vidonge kibao hapa. Haoni tena sababu ya kuishi unaambiwa. Lakini akaona isiwe kesi. Akachukua bastola yake kisha akamfuata mke wake. Kaamua kufanya mauaji aisee. Akawa amemleta hadi nyumbani kwake. Akasema hizi dawa zote hapa alitaka kuzinywa ili ajiue, lakini akaona haina maana kama hajatafuta tatizo lake. Mchizi akamuuliza Dakole, unanisaliti? Swali gani la kipuuzi hilo? Mchizi akasema usiponijibu na kuua wewe. Dakora kakiri kumsaliti Pastor King, kisha kaomba msamaha tu hapa. Akasema alifanya hivyo ili apate mtoto. Alichoka kusemwa na watu, ndio maana akafanya hivyo. Akaomba sana msamaha aisee. Pastor King haelewi afanye nini hapa. Akamuuliza tena amemsaliti kwa muda gani? Akasema miaka 2. Da, inaumiza kishenzi hii. Unajua kuwa una ukimwi na umeniambukiza mimi? Haiwezekani. Umempata kwa yule msichana. Yule msichana amepima hana, na ana taarifa nyingine njema, amebeba mtoto wangu. Kwa hiyo tatizo la uzazi alikuwa kwangu, ni la kwako. Dakora kachoka kabisa. Ulichepuka kwenye kitanda changu? Ndiyo. Mchizi akazidi kuchanganyikiwa hapa. Dakora ikabidi aeleze ilivyokuwa sasa. Akasema alipokuwa akisafiri au kwenda kufanya miujiza, yeye alikuwa anaingiza wanaume ndani. Hili likamchanganya kinoma King. Dakore, nilikuamini, nikakupa moyo wangu, nikakupa maisha yangu. Malipo yako ni kulala na wanaume wengine kwenye kitanda changu. Yo! Dakora alilia kishenzi yani. Hajui afanye nini tena. Alimuona mume wake ndiye ana makosa, kumbe yeye ndo ana makosa zaidi. King hali yake ni mbaya kinoma huku. Machozi yakatumika kama urembo wa mashavu yake hapa. Pastor King akawa anakumbuka kuna kipindi aliwahi kuhubiri kuwa watu wote wanaishi katika uongo, lakini kinachohitajika ni Roho Mtakatifu tu awaongoze. Kisha maombi yakafuata hapa. Pastor King akaendelea kumlilia Mungu hapa, akaomba sana sala ya toba mbele za Mungu. Kumbe upande wa Dakore huku alikunywa zile dawa zote yani, akawa amepoteza maisha. Noma sana hii mtu wangu. Mchungaji akashtuka. Kumbe ilikuwa ni ndoto bana. He, Yote aliyoyaona alikuwa ni ndotoni aisee. Pastor kuamini kabisa hili, haelewi kinachoendelea hapa. Mara mke wake akaingia, hatimaye umeamka sasa. Mchiza anajua ni asubuhi hii, kumbe ni mchana aisee. Kalala muda mrefu sana unaambiwa, lakini kuna hali bado inamsumbua kichwani. Anatamani kumwambia mke wake lakini anashindwa. Mwana akawa anamwangalia tu mke wake, hammalizi yani. Kuna kitu kwenye sura yangu, anatamani aseme kitu lakini anashindwa, anaishia kumsifia tu. Dakora akasema mchungaji Nehemia alipigwa ulipokuwa umelala, kuna tatizo? Hapana, alikuwa anatusalimia tu. Mara Dakora akamwambia kuna rafiki yake amempigia simu, amesema binamu yake anahitaji maombi ya uponyaji na ana ugonjwa ambao sio wa dunia hii. He, mbona kama alichokiona ndotoni ndo hiki sasa? Au matukio yote ambayo yako mbele huko yatakuja kutokea? Pastor King akachoka kabisa. Wakati ya kulala pia Dakora akauliza tena kuhusu maombi ya binamu yake rafiki yake, maana asipomfanyia maombi tu anaweza hata kufa. Anataka tumfanyie lini? Kesho. Mchizi akaona sasa Mungu kuna kitu amemwambia, ikabidi aseme na mke wake, nitakusamehe kwa chochote kile ulichokifanya kama ukiniambia tu ukweli. Unaongelea nini? Akasema Mungu alimpa maono asubuhi, akamwonyesha mambo mengi sana, kila kitu alikiona, hakuna kitu ambacho huwa anakifanya hajakiona, lakini akasisitiza tu Dakora akisema ukweli atamsamehe. Dakora akahitaji maji kwanza, maana hali imezidi kuwa mbaya. Mchizi akaelewa sasa, kumbe matukio yote aliyoyaona ni ya kweli eh? Dakora akawa na mawazo mengi sana, hajui aseme ukweli au akaushe tu. Asubuhi kumekucha, akamfuata King hapa, akasema hakuna haja ya kukudanganya kwa sababu we ni mtumishi wa kweli wa Mungu, lakini utanisamehe? Ndiyo, nilitaka tuwe wazazi. Dakore, umelala na mwanaume mwingine ili upate ujauzito. Akasema amelala na mwanaume mmoja tu. Akaeleza hali ilivyokuwa mtu wangu. Mama mchungaji alifanya yako naambiwa. Pastor akasema muda wote yeye alijua kuwa ndo chanzo cha kutokupata mtoto, kumbe ni mke wake aisee. Dakora aliomba sana msamaha pale. Basi bana King akamsemea hapa. Dakora kuamini kabisa. Dakora akasema sikustahili. Ni kweli siwezi kuendelea na wewe, hii ndoa imekufa. Dakora akapata shoti ya moyo hapa, ikampiga sana moyoni. Pasta kuwa na namna kurudisha moyo wake nyuma, amemalizana kabisa na Dakore. Pastor King ikabidi akafanya vipimo vya ukimwi ili ajue hali yake ilivyo kwa sasa. Daktari akamwambia atampa majibu yake kesho. Pasta akarudi nyumbani akamkuta Dakore kaandaa msosi wa maana hapa, lakini pasta ashamalizana naye kitambo tu. Dakore alijua ni masiala, lakini mchizi ameamua kuachana na Dakore kabisa. King akasema amemsamehe, lakini hawezi kuwa naye kwenye mahusiano, anakuacha kama hakuachi hivi. Siku zote mwanaume unaweza kumfanyia makosa kibao akakusamehe, lakini kuna siku utamfanyia kosa moja tu hata kusamehe tena. Baada ya siku kupita, pasta akaletewa majibu ya vipimo vyake hapa, vilikuwa vinasoma negative aisee. Mwana kuamini kabisa hapa, alimshukuru sana Mungu naambiwa. Pastor King akaendelea na huduma kwa waumini wake, maana ni mtumishi ambaye anaaminika sana hapa kanisani. Mara akaletewa taarifa kuwa kuna mtu anataka kumuona, akaruhusu aingie tu huyo mtu. Sasa mtu aliyekuwa anakuja alimuona pia ndotoni, akashangaa kinoma aisee. Wakati anaongea hapa, Pastor King alikuwa anamshangaa tu naambiwa, ni kitu ambacho amekiona kabisa ndotoni. Amazing Grace, how sweet is your name. Ayo ngoma ikapigwa hapo naambiwa, sijui nimeipatia au vipi. Na huo ndio kama mwisho wa tambala hili mtu wangu, linaitwa Test of Faith. Mimi ni Torio na hii ni Zero TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Hadi wakati mwingine, bye.